Ya, ebwana, mbali na kujifunza software, mbali na kujifunza editing, DaVinci, After Effects na mambo mengine, na leo tutakuja kujifunza namna ya kubalance gimbal. Yaani sio tu kuelekezana namna ya kufanya editing, pia lazima tuelekezane na namna ya kukitafuta, namna ya kutafuta hizo mboga kabla ya kwenda kupika chakula chenyewe. Hasa nazungumzia kwenye editing, na leo niko na gimbal RS3 mini. Nitakwenda kukuelekeza unyama ulioko kwenye gimbal hii ndogo. Gimbal fulani ndogo tu, unaishika mkono mmoja tu hivi. Gimbal fulani ndogo lakini ina unyama wake. Yaani iko vizuri, iko portable, pia ni nyepesi, ina uwezo wa kufanya kazi muda mrefu bila ya kuchoka mikono kama yale magimbo mengine, siwezi kuyataja majina, lakini ni Ronin RS DJI. Gimbal fulani kali, gimbal fulani nzuri. So leo njoo ujifunze na Sega. Leo tutakwenda kujifunza RS3 mini. So usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kuendelea kujifunza zaidi. Yaani mimi kadri nitakavyokuwa naenda kufanya kwenye kazi ndo nitakavyokuwa natengeneza hizi tutorial. Yaani ilikuwa haina haja ya kutoa lock, haikuwa haina haja ya kutoa kamera. Kamera ilikuwa imekaa sahihi. Ila hapo kitu cha kufanya, weka kamera.
Ana kamera ambao tunarudisha hapo ndo piga logo.
Weka kamera, lock yake chini hapo. Safi. Sasa cha kufanya kuna lock hii hapa.
Okay.
Umeona? Acha hiyo lock ya kulock kamera. Nazungumza lock ya kulock hii rotation hii.
Hii ni hapa.
Unaona? Ukitoa hii ndo kamera inaanza kufanyaje?
Ndio yeye.
Kwa hiyo baada ya hapo unaanza kubalance hapo juu.
Ambao unasema kwamba nataka kubalance, unaangalia kama nataka kutumia ndani au itoe nje. Ambao kama nataka mtumiaji wa kutoa nje unatoa hii hapa kabisa.
Kwa hiyo unachagua. Unatoa hapo.
Kwa unatoa kabisa hii. Alafu unaanza kuibalansia hapo.
Hapo ndo unaanza kubalance sasa. Hapo kubalance kwake kamera isidondoke chini wala isipande juu.
Isipande juu, yani iwe center.
Ikae sawa, ikae straight.
Kwa
Hicho hicho tunakipeleka mbele, unarudisha nyuma hadi utakapopatia, una lock. Yaani ukiona tu imetulia kati, lock hapo. Hapo hapo kidogo tu. Hapo umezidisha hapo. Sio inaangalia chini. Taratibu tu.